Hii ni Clouds Habari na sasa ni habari ya kimataifa. Matetemeko makubwa mawili ya ardhi yametokea katikati ya nchi ya Italia na kuibua taharuki kwa wakazi wa maeneo hayo. Na raia 10,000 nchini Iraq wamekimbia makazi yao tangu kuanza kwa mapambano ya kukombolewa kwa mji wa Mosul. Taarifa zaidi inakuja kwako na Godfrey Ksoro.
Matetemeko makubwa mawili ya ardhi yametokea katikati ya nchi ya Italia na kuibua taharuki kwa wakazi wa maeneo hayo, lakini hakuna aliyepoteza maisha ingawa watu wengi wamejeruhiwa. Majengo mbalimbali yameporomoka na kwa mujibu wa ripoti za awali, matetemeko hayo yamepiga katika mji ambao ulishuhudiwa watu 300 wakifariki dunia Agosti mwaka huu kwa maafa hayo. Tetemeko la kwanza la kipimo cha Richter 5.5 lilisababisha watu kuzikimbia nyumba zao jana usiku kabla ya tetemeko kubwa la pili la Richter 6.1 lililotokea baadaye, ambapo vikosi vya uokoaji vimefanya kazi bila kujali mvua ya usiku kuwaokoa wahanga. Huko nchini Iraki, zaidi ya raia 10,000 wameyakimbia makazi yao tangu kuanza kwa mapambano ya kukombolewa kwa mji wa Mosul kutoka kwa wanamgambo wa kundi la Kiislamu la IS. Kwa wale wanaoondolewa na vikosi vya serikali, wanaongozwa karibu na kambi zao tu na kuachwa. Vikosi vya jeshi la Iraki leo vimeokomboa mji wa Rutba uliopo magharibi mwa nchi hiyo, ambako wanamgambo wa Shia wamezitimua familia 60 wanaozituhumu kushirikiana na IS. Na msimamizi wa nyumba ya wageni iliyoshambuliwa na watu wanaodaiwa kuwa wanachama wa kundi la Al-Shabaab mjini Mandera, Kenya, ambapo watu 12 waliuawa, amekamatwa. Abdirahman Bishar Ali, ambaye amekuwa msimamizi wa gesti ya Bisharo, amekamatwa na kushtakiwa kwa kosa la kusaidia katika utekelezaji wa shambulio hilo. Katika waraka, waziri wa mambo ya ndani wa Kenya, Joseph Nkaissery, amesema amri ya kutotoka nje usiku imetangazwa katika mji wa Mandera na viunga vyake.